E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mara ya kwanza niweza kuletea chattings ambazo ziliweza kuvujishwa za Rita na Diamond Platnumz, lakini zilikuwa zionekane vizuri, so nikawa nasoma kwa kubabaisha babaisha. Unaona bwana, sasa nimekutana nazo hizi ambazo zinaonekana vizuri, nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together niweze kuwasomea vizuri kabisa point to point, kwa sababu hizi zinaonekana vizuri kabisa. Zile ambazo Diamond Platnumz anamzuia Rita asiombe kazi benki, akidai kwamba yeye atampatia kazi ambayo atakuwa anampatia mshahara kila mwisho wa mwezi, lakini hataki kabisa Rita aajiliwe. Unaona bwana, kwa hivyo hizi message hizi nimekutana nazo hapa ambazo zinaonekana vizuri kabisa, ambapo Rita alimwambia Diamond Platnumz kwamba naonekana amedai kwamba kuna kazi niko na apply. Diamond Platnumz akaja akamwambia kwamba kazi gani una apply? Unaona bwana, kazi gani una apply? Rita akaja akamjibu Diamond kwa kumwambia kwamba na apply kazi benki, kuna baba yangu mdogo huko ndio ananisaidia. Baby, safari saa ngapi? Nijue. Kwa inavyoonekana ni kwamba kulikuwa pia na safari walikuwa wanataka kusafiri. So anamwambia baby, safari saa ngapi? Nijue. Diamond akaja akamwambia kwamba angalia ratiba ya tarehe 15 kwenda Johannesburg, South Africa. Unaona bwana, kwenda Johannesburg, South Africa. Na hii tarehe 15 Johannesburg, South Africa ndiko ambako Rita anadai kwamba Diamond Platnumz alienda kulala na Fantana kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia Diamond na Rita. Ile ile hoteli Diamond Platnumz alikuwa amemchukulia pia chumba Fantana. So Rita baada ya kuwa yuko period akaenda jamaa kulala na Fantana. Unaona bwana, kisa tu Rita alikuwa period. Sasa Diamond anamwambia kwamba angalia ratiba ya tarehe 15 kwenda Johannesburg, South Africa. Rita akaja akamwambia Diamond kwamba baby, sijui umeniambukiza nini, mimi naumwa. Sasa Rita hapa manake kama kwa mujibu wa Mange Kimambi alidai kwamba kuna magonjwa ya zinaa ambayo Rita alianza kuumwa na magonjwa hayo aliambukizwa na Diamond Platnumz. Sasa kwenye hizi chat hizi ndo zimeonyesha sasa kuwa Rita akilalamika anamwambia kwamba baby, sijui umeniambukiza nini, mimi naumwa. Unaona bwana. Diamond akaja akamwambia kwamba hii nini? Rita akaja akamwambia kwamba benki kuna baba yangu mdogo ndio ananisaidia. So maana yake inavyoonekana hapa Rita sijui alimtumia zile vitu ambavyo alikuwa akiapply kule benki, so Diamond alikuwa haelewi. Akamwambia hii nini? Diamond hakujibu hii message ya kwamba baby, sijui umeniambukiza nini, mimi naumwa. So jamani, kama alipiga chini akaendelea kuulizia kuhusiana na issue ya kuulizia kuhusiana na issue ya benki. Unaona, lakini mrembo alilalamika hapa kwa kumwambia kwamba baby, sijui naumwa nini. Baby, sijui umeniambukiza nini, mimi naumwa. Sasa Diamond akauliza hii nini? Na Rita akamwambia kwamba ni benki, kuna babangu mdogo ananisaidia. Sasa Mondi akaja akamjibu Rita kwa kumwambia kwamba mimi nitakuoa kazi mwenyewe, kwamba mimi nitakuoa na nitakupa kazi mwenyewe na nitakulipa pesa kila mwisho wa mwezi, au nikufungulia biashara, ila mwanamke wangu kuajiliwa kiukweli hapana. Unaona bwana. So hapa anasema mimi nitakuoa, kazi nitakupa mwenyewe na nitakulipa pesa kila mwisho wa mwezi, au nikufungulia biashara, ila mwanamke wangu kuajiliwa kiukweli hapana. So hayo ilikuwa ni majibu ya Diamond Platnumz kwa Rita baada ya Rita kuomba kazi benki. Lakini jamaa alikwepa kujibu lile swali la kwamba baby, sijui umeniambukiza nini, mimi naumwa. So Mange Kimambi akasema alimwambukiza magonjwa ya zinaa kwa mujibu ya Mange Kimambi kutokana na taarifa ambavyo alipewa. Huyu akaja akasema ila huu ujumbe unamfariji sana Zuchu kwa namna fulani, atajiona ni wa thamani sana kwa Nasibu. Huyu akaja akasema pia kwamba mabinti tuacheni ufala, mtu hajakuoa huna mtoto naye anakukataza usifanye kazi, anasema na wewe unakubali kweli? Kwa sababu Rita anasema Diamond alimzuia asifanye kazi na atamfungulia biashara, Lakini mwamba ndo hivyo hakufanya hivyo. Yakasema pia kwamba ndo maana Mange Kimambi alisema asiachie hii habari kozita hamisha upepo wa Hamisa. Kwa sababu kwamba hakuna mwanaume anayetoa kwamba hakuna mwanaume anayetoa kodi. Hakuna mwanaume anayetoa kodi kwa mwanamke asiyempenda. Ukiona mwanaume anakulipia kodi basi jua anakupenda kweli kweli. Huyo Fantana naye si alimkataa, akasema ile ni movie tu. Anasema kwamba kumbe Novemba bosi kala mzigo kama kawaida. Anasema kwamba wechezeo ukimaliza kwenda Zuchu, hii ni too much. Yakasema pia kwamba kwenye kikao chetu mpaka sasa hivi Mondi kapata degree. Yakaja akasema pia kwamba kawa star badala hata akae kimya, eti kodi anadai kodi na amekuwa star ni kodi, na amekuwa star wa star ni kodi tosha. Tulia ule nchi Rita. Anasema kwamba ukuhudhuria vikao vya wanawake nini? Anasema ungekaa kimya tu. Anasema kwamba ungecheke vile mababa yangekuja kwenye DM yako yakikuomba mapenzi. Da, hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila mwenzetu alishamjua bwana yake ni chovya chovya, ndio maana aliimba wechezewa ukimaliza kwenda hatuachani kisa ujinga. Sasa nyie endeleeni kumaliza bando zenu tu, mwenzenu anabembelezwa na vibunda. Yakasema pia kwamba kwenye kikao kilichopita kwamba kwenye kikao kilichopita nilimwambia akae mbele kabisa. Kumbe ujumbe ulimwingia vizuri. Makubaliano yalikuwa wazi kabisa siku hiyo kwamba ukipata nafasi ya kuliumiza janamke liumize kweli kweli. Anasema kwamba dadeke ujumbe mmoja tu, bwana Diamond Platnumz kumbe ulimwingia kweli kweli.